Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya sita ya Microsoft PowerPoint. Na leo tutajifunza namna ya kuweka animation katika slide zetu. Animation inapatikana juu kabisa kwenye menu bar. Utakuja utatafuta sehemu imeandikwa animation, uta left click kwenye mouse yako au kwenye touchpad, wale mnaotumia touchpad uta left click, kisha left click itatokea menu yako, na kwenye menu hapo utaona kuna tutajifunza namna ya kuweka transition. Transition ni mabadiliko kutoka slide moja kwenda slide nyingine, lakini pia tutajifunza namna ya kuweka sauti ya transition, pia tutajifunza kuweka transition speed, na pia tutajifunza ku apply to all. Kama una slide 100 sasa unataka zote ziwe na transition ya aina moja, pia tutaangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya hivyo. Pia tutajifunza namna ya kuset time katika slide zetu. Hapa tutakuja sehemu ya automatic time, then tutapanga muda wetu kwamba kutoka slide moja mpaka nyingine iwe na muda gani. Basi kwa kuanza kabisa tuanze na sehemu ya transition to slide. Transition to slide inapiga katika slide, yani ni mabadiliko kutoka slide moja kwenda slide nyingine. Na kama tulivyojifunza hapo awali, slide yetu hii. Sasa hivi ukiangalia hapa tuna slide moja. Sasa tuongeze slide ya pili ili tuweze kuona. Tujaribu kuandika hapa chochote kwanza. Andike hapo PowerPoint. Alafu tuje tuongeze slide. Namna kuongeza slide nimeshafundisha kwenye video zilizopita. Unaenda sehemu ya home kwenye menu bar, unaenda sehemu ya home, utakuja sehemu ya new slide, then uta click na itakuwa umeongeza tayari slide. Sasa hapa tuweke animation. Sasa tukirudi sehemu ya animation ambayo inapatikana kwenye menu bar, pia tutakuja sehemu ya animation hapa, tuta left click. Nataka tuweke sasa animation yetu kwenye slide ya kwanza na slide ya pili. Sasa slide ya kwanza ukija hapo utaziona hizi, unaweza ukawa unapitisha mouse yako ukaona kuna mabadiliko yanakuwa yanatokea kwenye slide yako. Hizo ndo animation zenyewe. Kwa mfano hapa ukisogeza unaona animation yako hapa, unaweza ukaona sasa animation inayofanya kazi. Lakini pia unaweza ukaja kwenye mshale hiki hapa chini ambao utaziona animation zaidi, kwa kuna animation nyingi. Kwa hiyo utakuja utachagua. Kwa mfano nikichagua hii hapa ya kwanza hii, hapa ikasema kwenye slide yangu ya pili kuwe na animation nyingine tena, nitakuja nitasema nataka animation hii. Alafu sasa nikitaka kuona kwamba ni namna gani animation zangu zinafanya kazi, nitakuja sehemu ya preview, nita left click hapo kama unaweza kuona. Na pia ukirudi kwenye slide ya kwanza, ukija kwenye sehemu ya preview hapa utaona ile animation ambayo ufanyaje umeiweka. Kwa hiyo kwenye slide ya kwanza animation niliyoiweka, ukija sehemu ya preview utaona, na pia ukija kwenye slide ya pili, ukija sehemu ya preview utaona animation uliyoweka. Sasa ukiwa kwenye slide show sasa unafanya presentation yako, ya utakuwa sehemu ya slide show. Hapa niseme from beginning. Click from beginning, unaweza ukaona jinsi inavyokuwa inafanya transition sasa from one side to another. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kuweka transition kwenye slide zako. Lakini pia tuna sehemu ya transition sound. Transition sound tunaweza tukaweka sauti. Turudi kwenye slide ya kwanza, tuseme tuje hapa kwenye transition sound sasa tuweke sauti kwamba kutoka slide moja mpaka nyingine kuna sauti. Na unaweza ukawa unapitisha mouse yako unasikia hizo sauti zinapokuwa. Kwa mfano kwenye slide ya kwanza nimeweka hiyo, pia nikija kwenye slide ya pili na pia nitakuja nichague sauti, nimechagua sauti ya kamera hiyo, then unaweza ukarudi sehemu ya preview na ukaweza kusikia animation ambazo umeziweka. Sasa labda kija sasa kwenye sehemu tena ya slide show hapa ili tuweze kuona sasa kwamba ni jinsi gani animation zetu zinatokea. Nadhani unaona sasa, utasikia sauti ile inasikika kama ya ngoma, lakini pia umeona mbadiliko wa slide. Tena slide ya pili pia na pia umesikia sauti kama ya kamera, lakini pia umeona mbadiliko wa slide. Kwa hiyo ndo namna ya kuweka animation. Tukirudi hapo sehemu ya animation pia kuna sehemu unaweza ukawa unataka mbadiliko wa aina moja katika slide zako zote. Na maisha utakuja utachagua kama ni transition ya namna hii, utachagua. Ukishachagua utakuja utasema apply to all, na maana slide zako zote kwa hapo umeona slide zako zote zimekuwa na aina moja ya transition. Aina moja ya transition. Unaweza kuona slide ya kwanza transition iko hii ya kwenye sehemu ya njano, lakini pia kwenye sauti iko hii. Lakini ukija kwenye slide pia ya pili na yenyewe kwenye transition to slide, mabadiliko kutoka slide moja kwenda nyingine utakuona ni ule ule aina moja, ndio maana ya apply to.
Pia tuna sehemu ya kuseti muda ambapo tunaweza tukaweka muda sasa kwamba kutoka slide moja mpaka nyingine iwe inatoka kwa muda gani. Kwa utakuja hapa sehemu na hapa unaandika in terms of second. So nikisema hapa kutoka slide moja mpaka nyingine iwe sekunde 10, utaklik hapo, na unaweza pia ukasema apply to all na ika apply kwa slide zako zote hizi kutoka moja mpaka nyingine ikawa ni sekunde 10. Kwa hiyo nikisema apply to all hapa itakuwa kwenye slide zangu zote kama unaweza kuona zote zinakuwa zina move kwa sekunde 10. So ukirudi kwenye slide show nikasema from beginning, utaweza kuona. Kwa hiyo baada ya sekunde 10 itabadilika kwenda kwenye slide ya pili. Sasa subiri hapa tuone. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yangu kwa jina moja tu la Joas Dioniz. Umeona sasa hivi imeweza kubadilika kutoka slide nyingine kwenda slide inayofuata kwa sekunde 10. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza ukaseti automatic time. Rudi sehemu ya animation hapo, pia tuangalie sasa namna ya kuweka custom animation. Kuna sehemu ya kuweka custom animation ambayo unaweza ukaseti kwa neno moja moja. Ukija kwenye sehemu ya custom animation hapa inapatikana mkono wako wa kushoto kabisa huku, utakuja uta left click, kisha left click itatokea box kwa pembeni kabisa huku. Box chako kimeshatokea hiki. Sasa na kama unavyoona sasa iko faint. Iko faint kwa sababu gani? Yaani kimefifia. Kama unavyoona hauwezi ukaklik sehemu yoyote. Kimefifia ni kwa sababu hatujachagua neno ambalo tunataka tuwekee animation. Kwa mfano nikija nikachagua hapa nikasema Microsoft nataka niwekee, nitakuja hapa, unaona kama unavyoona sasa hivi size ya kufifia. Utakuja utachagua hapa sehemu imeandikwa add effect, kuna mshale unaoshuka chini, uta left click hapo utachagua. Sasa kuna animation, kuna custom animation za aina, kuna hii interest kwa ajili ya kuingilia, pia kuna emphasize, kuna exit, pia kuna motion path. Ukisema hapa interest hapa utaona hizi zinatokea hapa, na unaweza ukaona sasa kuna hii blind, boxing, checkboard, diamond, sliding na more effect. Kwa hiyo hapo utapata effect nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo itategemea na wewe na mapenzi yako sasa unataka. Kwa nikichagua hii slide, nikaja nikasema okay, unaweza ukaona sasa ile sehemu ya preview, umeona neno langu sasa limetoka chini limekuja kwa juu. Pia nilisema na hii PowerPoint hii nataka niweke effect, niweke effect maisha penyewe nitakuja sehemu ya interest au nitakuja sehemu ya emphasize, then nitasema change font style, change font size. Sasa unaweza ukaona PowerPoint hapo change size, na nikija sehemu ya preview utaona inapo change size. Kwa hiyo namna ya kuweka custom animation. Pia nikija kwenye sehemu ya pili na penyewe naweza nikaja na penyewe kwenye neno animation, nikaja kwenye sehemu ya add effect nikachagua hapa. Kwa tumeshatumia interest, tumeshatumia emphasize, pia unaweza ukatumia exit. Exit inataka ifanane na interest kama umeshaona hii. Tuone motion path. Katika set motion path nataka ni to custom path, nataka niseme free from. Kwa mfano hiyo free from naweza nikachora sasa mwenyewe. Basi nataka ianzie hapa ije chini ije ipite hivi. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo naitengenezea neno langu la animation iweze kupita mpaka hapo unakuja unafunga. Utaona neno lako linapocheza cheza sasa animation. Na pia sehemu tena ya preview utaweza kuiona. Sasa hivyo ndio namna ya kuset custom animation. Na nikija sehemu ya slide show sasa nizione zote kwa pamoja, nitasema from beginning, then unaona sasa effects hizi ambazo tumezi apply zinaweza kutokea. Kama unaona PowerPoint sasa hivi inaongezeka huku, kwa tulisema ibadilike kwa size. Neno letu animation sasa tutaliona linapopita kwenye ile njia ambayo tumeitengenezea. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi gani unaweza ukaweka animation kwenye slide zako. Rudi sehemu ya animation, ni kitu gani ambacho kimesahaulika? Nadhani vitu vyote tumejifunza. Tumejifunza namna ya kuweka transition kwenye slide moja moja, lakini pia tukajifunza kuweka aina moja ya transition kwenye slide zote kwa kutumia apply all, lakini tumejifunza namna ya kuweka transition sound, kuweka sauti kwenye slide zetu kwamba inapotoka slide moja kwenda slide nyingine ibadilike kwa mlio upi au kwa sauti ipi. Kwa tumejifunza hii kwenye transition speed ni namna ya kuweka speed sasa ile, yani tuseme ni mwendo ule wa kutoka slide moja mpaka nyingine, unaweza ukachagua iwe taratibu, iwe medium au iwe As tutorial ni wewe, inategemea na wewe na muda ambao unatumia kupresent. Pia tumejifunza namna ya kusave time, muda huu ambao tutakuwa automatic, zitakuwa zina move zenyewe kutoka side moja mpaka nyingine, na tukajifunza namna ya kuweka custom animation. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia sehemu ya 7 ya Microsoft PowerPoint, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Joas Dioniz kupata video mbalimbali za Microsoft PowerPoint, na usisahau kushare na marafiki zako ili na wenyewe wapate kujifunza. Asante.